Amen. Tufunge macho tuombe. Roho Mtakatifu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa nafasi yako, asante kwa ajili ya kibali ulichompa kila mmoja kuwepo mahali hapa. Yamkini wengine wako pia wanaangalia kwa njia ya TV, kwa njia yoyote. Mungu uliye hai, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kuwa tunajua liko neno ambalo unatamani kusema na sisi, lakini sio tu kusema na sisi, bali kubadilisha maisha yetu na kutuingiza kwenye level nyingine. Roho Mtakatifu, kanitumie kama chombo chako tu, nikawe mwanafunzi, wote tukawe wanafunzi, na wewe ukawe mwalimu, ukaseme na sisi zile siri ambazo natamani tukazifahamu. Asante Yesu kwa uaminifu wako, asante kwa kuwa tunajua hatutatoka kama tulivyoingia. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Ninaamini kuna kitu Mungu ataenda kusema na sisi. Amen. Kwa hiyo kaa kwenye mkao wa kupokea, lakini pia kaa kwenye mkao wa kujiandaa kwamba kuna kitu Roho Mtakatifu ataenda kukifanya. Maanake siku zote tunaamini kabisa Mungu anavotumaga neno lake, huwa nguvu zake zinakuwepo kwa ajili ya kulithibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Hatumagi maneno matupu. Ndio maana Paulo alisema kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno matupu tu, bali kulikuwa kuna udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa tunaamini kabisa yule Roho Mtakatifu aliyekuwa juu ya mitume na juu ya Paulo yuko pia juu yetu. Kwa hiyo somo ambalo tutaenda kujifunza, tunajifunza somo lenye kichwa kinachosema kanuni muhimu za kuimarisha maisha yako ya maombi. Leo tutaenda kujifunza juu ya maisha ya maombi. Tuangalie ni vitu gani kwenye Biblia ambavyo vinaweza vikatusaidia sisi kama Wakristo ambao tumemtegemea Mungu na tumemkimbilia Mungu. Sisi kama Wakristo ambao tunajua kabisa tumaini letu haliko kwa wengine zaidi ya kwa Mungu. Na tunajua ili kupata majibu kutoka kwa Mungu lazima tuende mbele zake tukamuombe. Sasa natamani leo Roho Mtakatifu ataenda kutupitisha juu ya vitu gani vya muhimu vya kuvifanyia kazi, ambavyo ukifanyia kazi hivyo vitu utajikuta maisha yako ya maombi yanatoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Mungu anapolituma hili somo, maanake kuna watu Mungu anaenda kuwapeleka dimension nyingine kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shift ambayo Mungu anatamani kuiona kwako. Vile ulivyokuwa unaomba jana sio vile ambavyo utakuwa unaomba kesho. Bwana Yesu asifiwe. There is a shift ambayo Mungu anatamani kuiona. Sasa ukiangalia hapa anasema kanuni za kutusaidia kwenye maisha ya maombi. Kwa kitu cha kwanza cha kukifahamu kabisa ni kwamba maombi, kuna kitu kinachoitwa maisha ya maombi. Mwambie jirani yako maisha ya maombi. Maisha ya maombi. Ehe. Kwa hiyo leo tutaangalia sana maisha ya maombi. Maana ya maisha ya maombi maana yake ni mfumo wa kuishi ambao kila wakati huyo mtu ndani yake ukikutana naye kila wakati atakuwa anasema mimi ninaomba. Sio yale maombi ya kusema ninaenda saa fulani kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Biblia, Mungu alipokuwa anaweka kipengele cha maombi, alitegemea kila Mkristo aishi maisha ya maombi. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Waefeso mlango wa 6, Waefeso 6 mstari wa 18.
Neno la Mungu linasema hivi: kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo analiambia kanisa la Efeso kwamba kwa sala zote na maombi. Anapoanza kusema hapo sala zote, maana yake ziko sala za aina nyingi. Kuna sala za aina nyingi sana. Maana kama Mkristo lazima ndani yako uwe na uwezo wa kujiuliza, ninafahamu sala za aina ngapi? Au ninasali kwa kiwango kipi? Lakini anasema mkisali kila wakati, mkisali kila wakati katika Roho. Maanake kumbe kuna aina ya sala ambayo mtu anaweza akasali kila wakati. Ukisoma Biblia sehemu nyingine anasema ombeni bila kukoma. Maanake kuna uwezo mtu anaweza akaomba na akasali kila wakati, pamoja na kwamba ameajiriwa benki, pamoja na kwamba ni mwalimu anafundisha, pamoja na kwamba yuko sehemu fulani, lakini anaweza akasali kila wakati. Sasa mtu anayesali kila wakati ndo inaingia kwenye kile kipengele cha maisha ya maombi. Maana yake hauwezi ukatenganisha maisha yake na maombi.
Sio yule mtu ambaye anasema mimi sasa nitakuwa na siku tatu nitaomba sana, yaani hizi ndo siku tatu zangu za maombi, lakini siku nyingine nitaendelea na kazi zangu. Hapana. Maanake kuna dimension of prayer ambayo Mkristo anaweza akawa nayo kila wakati. Sasa hichi ndo kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka atufundishe mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine ambacho sana ni muhimu cha kukiangalia, natamani tunapokufundisha utafakari maisha yako ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari maisha yako ya nini? Ya maombi. Kitu kingine kizuri sana, Mungu alipokuwa analeta maombi, cha kwanza ukisoma kwenye Biblia, sio mwanadamu ndo aliona kwamba alimuona Mungu ana vitu vingi sana, naye mwanadamu akajiona nina upungufu mwingi sana, kwa hiyo akasema kuanzia leo nitaanza kumwomba Mungu. Hapana. Aliyeleta wazo la maombi lilikuwa ni Mungu mwenyewe. Maanake Mungu kuna kiwango cha maisha alitaka watu waishi, na ndio yeye akaintroduce maombi. Kwa maanake maombi sio wazo la mwanadamu. Kama ambapo unaweza ukawa labda wewe unaona bosi wako ana fedha nyingi sana, unasema ngoja nikamwombe bosi wangu. Hapana. Mungu aliona maisha ya wanadamu akasema leta niwapelekee maombi. Kwa hiyo chanzo cha maombi sio mwanadamu yoyote. Hakuna mwanadamu aliyekaa alafu akasema mimi ninahitaji kuomba, ngoja nianze kuomba. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia kipindi kile Yesu anaongea na wanafunzi wake, anasema kuna kipindi kingine anasema hata sasa hamjaomba neno lolote bado. Alafu anawaambia ombeni ili furaha yenu itimilike. Sehemu nyingine Yesu anawaambia ombeni ili Baba atukuzwe kupitia Mwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake concept ya maombi haikutoka kwa mwanadamu, ilitoka kwa Mungu. Maana yake pia ukitaka kujifunza maombi vizuri, ni lazima urudi kwa yule Mungu aliyeleta yale maombi na uende kwake ujiulize yeye alikuwa na mawazo gani, au yeye alitaka tuombe kwa kiwango gani. Kujua kwamba alipokuwa analeta concept ya maombi alitaka sisi tuombe kwa kiwango gani. Kwa sababu kinachotusumbua sana ni kwamba tunaweza tukawa tunaomba sana kama Wakristo, tuna prayer points nyingi, lakini kwa nini tunaomba sana lakini hatujibiwi? Je, ni kweli Mungu alivyokuwa analeta concept ya maombi alipanga kwamba watu wataomba maombi 10 alafu mimi Mungu nitajibu maombi mawili? Hayo ni maswali ya kujiuliza. Maanake ukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Maanake kila tunachokiomba Mungu anatakiwa atupe. Mwambie jirani yako, kila unachokiomba Mungu anatakiwa akupe. Mwambie tena, kila unachokiomba ni haki yako kukipata. Maanake alitegemea kila ambacho mtu anaenda kuomba lazima akipate. Ukiona umeomba na haujapata, ujue haujafanya maombi. Mwambie jirani yako, ukiona umeomba na hujapata, ujue haujafanya maombi. Kwa sababu Yesu alipokuwa ana introduce maombi alisema ombeni nanyi mtapewa. Maanake kila tunachotakiwa kukiomba lazima tukipate. Na nitakuonyesha kwenye Biblia kuna watu walikuwa na damu na nyama kama sisi, na waliomba na kila walichokiomba Mungu aliwajibu. Na wao walikuwa ni wanadamu kama sisi. Sasa hao ndo tutatumia kujifunza sana inakuwaje Mungu aliwajibu. Kwa nini kila huyu mtu alivyokuwa anaomba kila kitu hajawahi kuomba chochote na Mungu asimjibu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka tutaingia kwenye Biblia. Ukisoma kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 3, nataka nikuwekee msingi hapo. Yakobo 4 mstari wa 3 anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Pale mwanzoni anasema mnaomba lakini hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Maanake Yakobo alishasema kwamba mtu akiomba na asipopata, maana yake kuna changamoto kwenye mfumo wake wa maombi, anaomba vibaya. Maanake tafsiri mojawapo ya mtu anayeomba vibaya ni kuangalia namna ambavyo sipati vile ninavyoviomba. Mwaka jana nilikuwa na prayer point 10, nimejibiwa 2. Maanake zile 8 niliomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tukaingia kwenye Biblia, tutapita kwenye maandiko tuone kuna mtu ambaye alikuwepo duniani. Na Biblia inasema Mungu alimjibu sana kila alichokuwa anakiomba. Maanake maisha yake ya maombi yalikuwa ni maisha tofauti sana.
Kwa leo tutajifunza kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma kwenye Biblia yako, kipindi Yesu alipokuwa duniani, Biblia inasema alikuwa ni Mungu kweli, lakini alikuwa ni mwanadamu kweli. Manake alikuwa pia na ule wanadamu wetu. Ndio maana na yeye alipata nafasi ya kwenda mbele za Mungu na kuomba. Alikuwa na yeye anaishi maisha ya maombi. Kwa kuna kipindi Yesu alikuwa anaishi duniani, na Biblia inasema alianza huduma akiwa na miaka 30, si ndio? Maanake kwa ile miaka 30 yote alikuwa, kabla ya kuanza huduma, alikuwa anaishi na alikuwa na maisha kama sisi. Na alikuwa na marafiki zake, alikuwa na ndugu zake, na akaanza huduma miaka 3, akasulubiwa na akapaa. Sasa ukisoma kwenye Biblia utagundua Yesu, watu waliokuwa wanamfahamu Yesu, wale ambao walikuwa ni marafiki zake Yesu, kuna kitu cha tofauti sana walikuwa nakifahamu kuhusu Yesu. Kuna namna wale waliokuwa wanamfahamu walikuwa wanajua kwamba Yesu ana utofauti ya kwamba chochote huyu Yesu anachokiomba, kwa nini yeye Yesu lazima kila kitu apewe? Manake marafiki zake walikuwa wanamwangalia, yamkini wakati wanaongea naye, sio vitu vyote vimeandikwa kwenye Biblia, lakini nataka nikupe picha. Inawezekana kuna kipindi Yesu alikuwa anaongea na marafiki zake, alafu akawaambia ili swala ngoja nikaombe. Akiomba anashangaa kila kitu Yesu anachosema ngoja nikaombe, wanapata majibu. Wanapata majibu. Manake Yesu alikuwa na maisha ya maombi ya tofauti. Ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 11. Yohana mlango wa 11, haya ni maneno ambayo kuna rafiki yake Yesu. Yesu alikuwa na rafiki yake kwenye ile story ya Lazaro. Biblia inasema Lazaro alikufa. Na kuna ndugu zake Lazaro walikuwa wanaitwa Martha na Mariamu. Kwa hiyo wakatuma ujumbe. Hawa ni watu walikuwa wana uhusiano mzuri sana na Yesu, walikuwa wanamfahamu sana Yesu. Kwa Biblia inasema Lazaro alipokufa, Yesu hakwenda, akasubiri kwanza. Baada ya kufa Yesu akaenda. Sasa Yesu alipokutana na wale marafiki zake, kuna jambo moja wakamwambia Yesu. Kitabu cha Yohana mlango wa 11 mstari wa 22. Yohana 11 mstari wa 22.
Neno la Mungu linasema hivi: lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu Martha alijuaje? Manake alikuwa anamjua Yesu, anasema mimi najua, hata sasa ninajua. Kwa namna ambavyo nimekaa na wewe Yesu, ninajua hakuna prayer point yoyote iko pending. Ninajua chochote utakachomuomba Mungu, mimi ninakufahamu, Mungu atakupa. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa chochote anachokiomba Mungu anamjibu, ni vizuri sana sisi tukaenda tukajifunza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri na sisi tukajifunza kwake ili na sisi tuweze kuwa na maisha ya maombi ambayo yatakuwa yana matokeo. Tuwe na maisha ya maombi ambayo yatakuwa sio tu quantity. Maisha ya maombi hayapimwi tu kwenye quantity, yanapimwa pia kwenye quality. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha yale maisha yako ya maombi. Kuna mtu anaweza kusema mimi naomba sana, ninaomba masaa 7, ninaomba masaa 8. Ni vizuri, ni quantity. Sasa tunatamani leo Mungu akatuongezee quality. Maana yake akafanye kwenye yale masaa tunayokaa, kwenye ule muda wote ambao tunakaa na Mungu, tuweze kuomba kwa namna ambavyo tutakuwa tunapokea majibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaingia darasani, mwambie jirani yako tunaingia darasani. Tunaenda kujifunza kwa Yesu. Yesu alikuwa na siri gani? Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma mistari ambayo ndio itatuingiza kwenye somo la leo. Kitabu cha Luka mlango wa 11. Tutakaa kwenye hiyo mistari. Luka 11, tusome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Luka 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Tunasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamee dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio mistari ambayo tutaenda kukaa na tunaamini kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu ataenda kukipanda ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema wanafunzi wake Yesu walipomwona Yesu anaomba, kama ambavyo Martha na Mariamu walikuwa wanamuona Yesu anaomba, wanagundua anajibiwa kila anachoomba. Ikafika kipindi wale wanafunzi wake wakasema haiwezekani. Kwa nini tunakaa na mtu yuko pamoja na sisi hapa? Yeye ana maisha mazuri sana ya maombi. Twende tumuombe atufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akamwambia tufundishe na sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kwa kumbe hata kusali kunafundishika, si ndio? Unaweza ukafundishwa kusali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema Yesu aliposikia hiyo akasema ni vizuri sana mnataka kujifunza. Ule mstari wa pili akasema, akawaambia msalipo semeni. Alianza hapo akasema msalipo semeni. Maana yake alianza kutengeneza mazingira kwamba kila mnapotaka kusali, kila wakati hakikisheni mnasema hichi. Maana yake ni mfumo wa sala ambao Yesu aliuweka, sio kwa ajili ya kipindi fulani tu. Ni mfumo wa sala ambao Yesu aliuweka kwamba katika kule kusali kwa aina zote, bila sema ombeni kila wakati, ombeni bila kukoma. Katika kule kuomba bila kukoma, katika kule kuomba kila wakati, kuna maeneo lazima muhakikishe mnapita. Kuna maeneo lazima muhakikishe mnapita kwenye hayo maeneo ili kusali kwenu kuwe kusali kwenye maana mbele za Mungu aliye hai. Akasema msalipo semeni. Maana yake angeweza kuambia msalipo kwa ajili ya chakula semeni. Msalipo kwa ajili ya uponyaji semeni hivyo. Msalipo kwa ajili ya financial breakthrough semeni. Hakusema ni sala kwa ajili ya kipindi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hakusema ni sala ya wakati fulani, lakini alisema ndio msingi ambao kupitia huu msingi sala zote zinaangukia hapo. Tamani unielewe, aliweka msingi ambao aliamini kwenye huo msingi sala zote nyingine lazima zijengwe kwenye huo msingi. Na zikijengwa kwenye huo msingi, hizo sala ndo zinakuwa sala zenye thamani mbele za Mungu aliye hai. Ndio maana hakuanza kusema mnapoombea chakula fanyeni hivi. Hakuanza kusema mkiombea ugonjwa, akianza kusema ukiombea nini, alisema msalipo kuna msingi nataka niwaekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tutaenda kuangalia huo msingi kidogo kidogo, kutoka eneo moja mpaka eneo lingine. Na kuna vitu Roho Mtakatifu atakusemesha. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu aliweka msingi kama huu, maanake kuna kitu alikuwa anatamani mwana maombi akifahamu. Na unajua kimeandikwa hivi, lakini unaweza kukuta baada ya hapa wale kina Petro walimfuata Yesu pembeni wakamwambia, hebu tuelezee maana ya ile sala. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini walimfuata pembeni wakamwambia, kwa nini umetuambia tusali hivi? Hebu tuelezee maana yake. Sasa ile maana ambayo Yesu aliwaelezea kipindi kile, na leo Roho Mtakatifu yuko hapa kutuelezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu msingi sasa nataka tuuchambue huu msingi. Ni msingi mkubwa, lakini nataka tuchambue kidogo kidogo. Kwa kwenye ile sala yote tutaenda kipengele, viko vipengele kama 8. Kwa tutaangalia kipengele kimoja baada ya kingine. Kipengele cha kwanza ambacho hichi ndo kipengele cha msingi wa maombi na msingi wa sala zote. Kipengele cha kwanza alisema Baba yetu uliye mbinguni. Kipengele cha kwanza andika tu hivyo hivyo, Baba yetu uliye mbinguni. Hiyo itakusaidia sana kukumbuka kwa sababu hii ni sala ambayo watu tunaifahamu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipengele cha kwanza akasema Baba yetu uliye mbinguni. Kitu ambacho Yesu alikuwa anatamani kuelezea wale wanafunzi ni kwamba kila muombaji anayekuja kuomba, akitaka aombe na aishi maisha ya maombi, cha kwanza lazima awe na ufahamu ya kwamba ana baba yake. Mwambie jirani, una baba yako. Lazima kila mtu anaenda mbele za Mungu kuomba awe na ufahamu ya kwamba nina baba. Na huyo baba maana yake mimi, uhusiano wangu mimi na yeye ni uhusiano wa baba na mwana. Maana yake mimi ni mtoto na yule ni baba yangu.
Maanake Yesu alikuwa anataka kutengeneza ndani ya wale wanafunzi ya kwamba kwenye kila ombi wanaloomba waombe kama vile mtoto anamuomba baba yake. Maana yake imani ambayo inatakiwa iwe ndani ya wale wanaoomba inatakiwa ifanane na ya mtoto anayemuomba kitu baba yake. Sasa ukiangalia kwa kawaida, sisi wote tushakuwa watoto. Kipindi tukiwa watoto kabisa, kuna namna fulani tulikuwa tunaamini baba yetu ndo ana nguvu kuliko watu wote waliotuzunguka. Kuna namna fulani tulikuwa tunaamini baba yetu tukimuomba chochote lazima atupe, si ndio? Hiyo ndo thinking ya mtoto. Kuna namna fulani mtoto anaamini kabisa, wewe umeniletea shida, ngoja haujakutana na baba yangu. Maanake kuna kiwango cha imani aliyotegemea wanafunzi wakipate cha kiwango cha baba na mtoto. Na ukisoma kwenye Biblia, Biblia inaeleza kabisa kupitia Roho Mtakatifu sisi ndani yetu tunaita baba au tunaita Aba, yani Aba. Maanake Roho Mtakatifu anaweza akaingia ndani ya mtu na akatengeneza ile imani na ule uhusiano ambao wewe utakuwa unaona ninaenda kumuomba ni baba yangu. Maanake ukigundua kwamba unaenda kumuomba ni baba yako, kuna kiwango cha imani kitakuwa cha tofauti. Kuna imani itakuwa tofauti na yule ambaye anaomba pasipo kujua anamuomba baba yake. Lakini pia kutakuwa kuna expectations fulani kwenye hayo maombi. As long as umeshatambua baba anavyofanya kazi na mtoto wake. Kwa cha kwanza Yesu akasema baba yetu uliye mbinguni, lakini akataka pia kuelekeza wanafunzi wake, pamoja na kwamba nyie mnawafahamu wa baba wa duniani, tambueni ya kwamba huyu baba location yake ni mbinguni. Alitengeneza location ya kwamba location ya yule baba sio duniani. Kwa hiyo hata wewe unavyoomba usiombe kama vile unamuomba mtu aliyeko duniani. Maanake picha yako ya maombi au picha yako ya majibu lazima ianze kwanza kwa kujua ninayemwomba yuko mbinguni. Sasa changamoto ambayo tunayo sana, unaweza ukaanza kujiuliza, kuna mara nyingi sana watu tunaombaga tukiwa tunafikiri yule tunayemuomba anategemea na mazingira yanayoonekanika duniani. Huwa tunaombaga kutokana na atmosphere fulani ambayo tunaiona duniani. Lakini hicho ni kiwango cha maombi ambacho sio Yesu alichokuwa anakitegemea. Yesu alikuwa anategemea chochote tunachoomba tuombe tukiwa tunajua tunayemuomba yuko mbinguni. Maana yake chochote kilichoko duniani kiko chini ya miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mbinguni ameweka kiti chake cha enzi, duniani kaweka miguu. Maana yake tuwe tunajua ndani yetu tunavyoomba, ndani yetu imani iwe imeshajengeka ya kwamba tunayemuomba hayuko katika ulimwengu wa mwili na nyama. Yuko katika ulimwengu ambao nguvu zake zinaweza kubadilisha chochote kilichoko katika ulimwengu wa mwili na nyama. Kwa akaanza kuambia wanafunzi wake, tambueni huyu ni baba yenu, maana yake nyinyi ni watoto, lakini pia tambueni location yake hayuko duniani. Kwa ukitaka kuimprove maisha yako ya maombi, tamani sana kumfahamu huyu baba. Tamani sana kuwa na uhusiano kati ya baba na mtoto. Tamani sana ndani yako kutengeneza ile imani ya kwamba kule mbinguni ndio ninapoenda kupokea majibu yangu. Maana yake usiweke imani yako kwa chochote kilichoko duniani. Usiweke imani yako kwa mwanadamu yoyote aliyeko duniani. Ndio maana Yesu alianza kabisa kwamba tengenezeni imani yenu iwe kwamba huyu ninayemwomba yuko mbinguni, hayuko duniani. Sasa swali la kujiuliza, wewe imani yako umeiweka wapi? Yamkini kuna wengine tumeweka imani kwamba paka tukiombewa na mtumishi fulani, paka tukiombewa, haisemi, sio kwamba watumishi hawana nafasi yao, lakini sio kweli kwamba Mungu alitegemea tuweke imani yetu kwa watu ambao wanaonekanika. Maanake hata unapoenda kwa mtumishi lazima unajua yule mtumishi anamuomba baba yake aliyeko mbinguni. Maanake jibu unalolipokea ni kutoka kwa yule baba aliyeko kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kipengele cha pili. Nataka nikupitishe vipengele haraka haraka kidogo. Kipengele cha pili. Baada ya kutambua kwamba ni baba aliyeko mbinguni, kipengele cha pili akasema jina lako litukuzwe. Kwa kipengele cha pili akasema jina lako litukuzwe. Kwa hapo hapo kipengele cha pili andika jina lako litukuzwe. Maana Yesu akaanza kuambia wanafunzi, maombi yoyote Yana uhusiano na utukufu. Maanake mwisho wa maombi yoyote lazima nyie wanafunzi muone utukufu mwisho wa maombi yoyote yanayofanyika. Maanake kwenye chochote ambacho na wewe unakiomba, sisi tunakiomba, lazima tujue mwisho wake kuna kutukuzwa sana, kuna utukufu mwingi sana. Ndio maana kuna sehemu nyingine Yesu akasema hata sasa mjaomba, ombeni sasa ili Baba atukuzwe kupitia Mwana. Maanake kumbe maombi ni chanzo cha utukufu. Alitaka wanafunzi wake wafahamu, mnapoenda kuomba hamwendi tu kuomba, lakini mnaenda kutengeneza utukufu. Mnaenda kutengeneza chanzo cha utukufu. Lakini sasa akasema jina lako litukuzwe. Jina la nani? La yule Baba. Kwa hiyo kumbe kwenye kila ombi ambalo mtu anaomba kuna jina linalotukuzwa. Kuna jina la Baba ambalo nyuma ya hayo maombi linatukuzwa. Na ukisoma kwenye Biblia, maana yake kipindi kile Mungu anawatoa wana wa Israel Misri, anawapeleka Kanaani. Katika kitu ambacho Mungu alikifanya sana, alijitambulisha kwa majina mbalimbali. Alijitambulisha chochote alichokuwa anakifanya, alijitambulisha kwa hayo majina. Manake alikuwa akifanya kitu anasema mimi ni Jehova, labda Jehova Nisi, mimi ni Jehova Rafa, Jehova Jire. Alijitambulisha kwa hayo majina. Kwa nini alijitambulisha? Kwa sababu alitamani baada ya hapo kikitokea kitu kingine akikifanya, lile jina wanafunzi wao wanalifahamu. Na wale watu wanaotoka Misri kwenda Kanaani wao wanalifahamu. Maanake kwenye kile ambacho tunakiomba kuna jina linalotakiwa kutukuzwa. Sasa swali ambalo lazima tujiulize, kwenye hiyo situation ambayo unaiombea, unamfahamu Mungu kwa jina gani? Kwenye hiyo situation ambayo unaiombea, ni jina gani la Mungu ambalo unatamani litukuzwe? Anavyosema jina lako litukuzwe, na tumeshaona kwenye Biblia yako majina mengi. Ni jina gani ambalo unatamani likatukuzwe pale ambapo unaomba? Maanake kama huyu mtu alikuwa anaomba, angefika hapo aanze kumwambia mimi labda nahitaji uponyaji, nimwambie wewe ni Jehova Rafa, Mungu utuponyaye, ili jina lako linaenda kutukuzwa. Labda ninahitaji provision, anasema wewe ni Jehova Jire, the Lord my provider. Maana yake kiwango cha wewe kumfahamu Mungu, kiwango cha wewe kumjua Mungu kinapelekea maisha yako ya maombi pia kubadilika. Ndio maana kabla ya kutaka kuongeza sana kiwango cha maisha ya maombi, ukitaka kuongeza kiwango cha maisha ya maombi, tafuta sana kumfahamu Mungu zaidi. Ukimfahamu Mungu anavyojitambulisha kwa majina mbalimbali, itakuwa ni rahisi sana wewe unapoenda kuomba, unajua ni jina lipi linaenda kutukuzwa hapa ninapoomba. Lakini Biblia pia inaeleza kwamba kuna watu wengine ambao yamkini wanaomba wakiwa wakitamani huo utukufu uende kwao. Ukishaanza kuomba na kutamani utukufu uende kwako, maanake tayari unajidisqualify kutoka kwenye hii sala. Maanake hiyo ni mazingira ya disqualification. Ukishaona unaomba Mungu akupe gari na unasema naomba Mungu anipe gari ili wale wenzangu kule kazini waone sasa, wamenitesa kwa muda mrefu, nilikuwa sionekaniki hata kwenye vikao sipewe nafasi, lakini sasa naomba ninunue gari ili hata waseme yule mwenye gari lile sasa ngoja tuanze kumpa nafasi. Maanake unatengeneza mazingira jina lako wewe litukuzwe. Utashangaa unaomba sana, mwisho wa siku Mungu hajibu hayo maombi. Kumbe ni ile kanuni ya utukufu, haujajua wapi pa kupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Maanake lazima unapoomba uwe ndani yako unajua kuna kipengele cha utukufu. Kuna wengine wanaomba wakiwa wanatamani labda ni makanisa fulani yapate utukufu. Kuna wengine wanaomba wakiwa wanatamani labda ni elimu zao. Mtu anaomba labda anasema mimi na PhD yangu, kwa hiyo ninaomba sana Mungu anipe hii kazi ili watu wajue kwamba kusoma PhD kunalipa. Kumbe unajikuta sasa kilichotokea, lile jina la ile PhD ndo linatukuzwa. Kwa mwisho wa siku Mungu anashindwa kujibu yale maombi. Sasa Yesu akasema kila mnaposali mindset yenu iwe kwamba jina la Mungu litukuzwe. Kwa kwenye hicho unachokisali, swali la wewe kujiuliza, nimekupa maswali mawili. Ni jina gani la Mungu unalolifahamu? Lakini pia nimekupa utukufu unatamani uende wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Ukiwa na hiyo misingi, maanake utashangaa maisha yako ya maombi yanaanza kubadilika. Utashangaa hata kuna prayer point ulikuwa unaziombaga zamani, sasa hizi hauziombi tena. Kwa sababu unajua nilikuwa naomba ili nipate utukufu mimi, lakini kumbe Mungu kwenye hili ninaloliomba Mungu anapata benefit gani? Ndio maana kila wakati unapoomba lazima ujiulize, kwenye hichi ninachokiomba Mungu anapata benefit gani? Ufalme wa Mungu unapata benefit gani? Bwana Yesu asifiwe. Tuingie eneo la tatu. Eneo la tatu tunajifunza Yesu alivyokuwa anawafundisha kuomba. Eneo la tatu akasema ufalme wako uje. Kumbuka hapa tangia ameanza hajasema, yani kama huyu mtu anataka kazi, haijatajwa kazi hapa bado. Kama huyu mtu anataka nini, hakuna chochote kilichotajwa bado. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la tatu, ufalme wako uje. Manake Yesu alikuwa anatamani kila mtu anayekuja na kuomba aombe kwa mazingira ambayo yanatengeneza ruhusa kwa ufalme wa Mungu kuja kutawala kwenye lile eneo analoliombea. Maana yake kabla haujaomba promotion kazini, kabla haujaomba kusogea mbele kwenye biashara yako, lazima uwe umeanza kutengeneza mazingira ya ufalme wa Mungu kuwa mtawala mkuu kwenye lile eneo. Kabla haujataka kampuni yako kusogea mbele kupata tenda, kabla hujataka chochote kutoka kwa Mungu, lazima uruhusu ufalme wa Mungu uanze kutawala kwenye lile eneo. Manake Yesu alikuwa anatengeneza mazingira kwamba mwana maombi yoyote ana nguvu la kutengeneza mazingira ya ufalme wa Mungu kutawala kwenye eneo analoliombea. Bwana Yesu asifiwe. Na utajikuta ufalme wa Mungu ukishatawala, utajikuta kuna prayer point nyingi sana tusingeziomba. Ufalme wa Mungu ukishatawala kwenye biashara yako, utajikuta kuna vitu vingi sana mfumo wa ule ufalme utatengeneza mazingira kama ni hiyo biashara, utatengeneza mazingira kama ni hiyo ni eneo la afya, utatengeneza mazingira kama ni eneo la uchumi. Kwenye eneo lolote, yale mazingira yatakuwa ni mazingira ya mfumo wa kifalme na ufalme wa Mungu. Maanake ufalme unapokuja kwenye eneo lolote, kuna mazingira lazima yajitengenezewe hapo. Ni sawasawa na rais. Kwa mfano kama rais akitaka kuja hapa kanisani, hatuna haja ya kuanza kuomba ulinzi tena, kwa sababu automatically ile package ya rais ndani yake kuna package ya ulinzi, hatuna haja ya kuomba. Ile package ya rais ndani yake kuna package ya press, kuna package ya watu wa kushoot na kupeleka matangazo. Maanake Yesu alikuwa anafahamu, cha kwanza unapoenda mahali, cha kwanza unapotaka kukiombea, anza kuanza kufuatilia ufalme wa Mungu unatawala kwenye ile eneo. Ni kweli nimekuwa nikiombea kazi yangu sana, lakini ufalme unaotawala hapa ni upi? Ufalme unaotawala kwenye eneo langu la ndoa na mahusiano ni upi? Muulize jirani yako, kwenye hicho unachokiombea ni ufalme upi unatawala? Maanake Yesu alitamani kabla ya sisi kuanza kupeleka chochote, tutengeneze mazingira ya ufalme wake. Na ukisoma kwenye Biblia, kitabu cha Luka mlango wa 17 mstari wa 20 na 21, nitasoma kitabu Luka 17 mstari wa 20 na 21. Anasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Maana yake Yesu akikuangalia wewe ambaye umempokea, tayari ufalme wa Mungu uko ndani yako. Kwa kutumia maombi ndio unaenda kuexpose kutoka ndani uende kutawala vile vitu unavyovizunguka. Maana ule ufalme wa Mungu, ule mfumo wa kimungu tayari uko ndani yako, ni wewe kuutoa nje. Lakini pia hapo hapo unapoutoa ufalme nje na kuweka huo mfumo wa kiutawala, kuna vitu ambavyo huo mfumo wa kiutawala hauwezi kusupport. Kama ambavyo labda akija mfalme au akija rais, kuna vitu atawaambia kabisa, vitu vya aina hii hamwezi kuvifanya.
Kuna vitu vya aina fulani hamwezi kuvifanya. Sasa changamoto tunaotamani sisi kama Wakristo, tunatamani kumwomba Mungu atufanyie vitu vingi, lakini pia tuendelee kufanya vitu ambavyo haviupendezi ufalme wake. Yesu akasema, kabla ya mimi kukupa chochote nilicho nacho, anza kwanza kutamani ufalme wangu uje, lakini anza kwanza kutamani kuishi sawasawa na viwango vya ule ufalme. Mwambie jirani yako kiwango cha ufalme. Yaani uishi kwa maisha ya kiwango cha ule ufalme. Watu wengi sana hatujibiwi kwa sababu yamkini tunaishi maisha ambayo tukiangalia tunachanganya kati ya falme mbili. Tunachanganya sana kati ya ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Yesu akasema ukitaka maombi yako yajibiwe, hakikisha unatengeneza mazingira kila wakati ufalme wa Mungu unakuja na kutawala kwenye kile ambacho unakiomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo ni swali la kujiuliza. Ni ufalme gani unatawala? Which kingdom you are under, under the dominion of which kingdom? Kazini kwako you are under the dominion of which kingdom? Kabla ya kuomba promotion, ni kingdom gani inatawala pale? Bwana Yesu asifiwe. Eneo la nne. Nataka nikupitisha haya ni maeneo ambayo natamani ukiyasoma, ukipata nafasi ukiwa nyumbani unayasoma, unayasoma tena, unapita kwenye Biblia ili Mungu aweze kukusemesha zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupitisha kwa haraka haraka. Eneo la nne. Akasema mkiwa mnasali semeni, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Akasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Maanake Yesu akasema kipengele cha nne, ukishasema ufalme wa Mungu uje, akasema mapenzi ya Mungu, hicho ni kipengele cha tano, yatimizwe hapa duniani. Maanake sisi ndo tuna uwezo wa kufanya Mungu afanye kitu hapa duniani. Ili Mungu afanye chochote hapa duniani, anamhitaji mwanadamu aweze kucommand kitu kifanyike hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata Mungu alipokuwa anataka kuja kukomboa dunia alimtuma Yesu na akaja akawa mwanadamu kweli. Kwa kuna saa nyingine yamkini sisi tunasubiri Mungu afanye, kumbe Mungu anakusubiri wewe ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajua pasipo wewe kutake step, pasipo wewe kufanya, hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Sasa anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Sasa ukisoma vizuri hapa, manake chanzo cha hiyo prayer hapo sio duniani. Chanzo cha hayo maombi hapo ni mbinguni. Ndio maana akasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Manake Yesu alitegemea huyu anayefanya haya maombi awe anajua mbinguni nini kinatokea. Awe tayari ameshajua kuna kitu gani kinatokea kule mbinguni. Alafu nikishajua kuna kitu gani kinatokea kule mbinguni, ndo huyu aje aanze kukiomba. Na aombe kwamba mbinguni nimeona kuna gari linatoka. Mungu, ninaomba hapa duniani nipate lile gari kama nilivyolipata kuanzia kule mbinguni. Manake alitengeneza mazingira ya kumwonyesha mtu kwamba huwezi kuomba chochote duniani pasipo kujua mapenzi ya Mungu ni nini. Ukisoma kitabu cha Isaya mlango 45 mstari wa 11. Isaya 45:11 anasema, Isaya mlango 45 mstari wa 11 anasema, Bwana mtakatifu wa Israel na muumba wake asema hivi, niulize habari ya mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu, haya niagizeni. Anasema niulize habari ya mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu. Alafu akasema haya niagizeni. Maanake Mungu alitengeneza mazingira kabla haujamuagiza Mungu chochote, umuulize kwanza mambo anayoyataka kuyafanya. Ndio maana anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Maanake nenda mbinguni kwanza, kamuulize Mungu. Na hii ndio itawatengenezea mazingira watu kufahamu. Ukiona una ratiba ya maombi ya lisali moja labda au masaa mawili, unasema ni muda wangu wa maombi. Alafu kwenye lile lisali moja au nusu saa au masaa mawili, Muda wote ni wewe unaongea, kuna changamoto kwenye hayo maombi. Ngoja nirudie. Ukiona umejiwekea ratiba, nina lisali moja la maombi kila siku saa 9 naamka. Ukiamka kwenye hilo lisali moja la maombi, muda wote ni wewe unaongea, hayo maombi yana changamoto. Maana yake Mungu anasema niulize, niulize, alafu tega sikio usikilize. Niulize nimekupangia nini kwa ajili ya mwezi wako wa 10 unaokuja. Niulize nimekupangia nini kwa ajili ya hii miezi 3 kabla ya mwaka kuisha. Niulize kuna mambo nimekupangia na mimi siwezi kufanya chochote kinyume na kile nilichokipanga. Ndio principle yangu. Hata ukiomba vipi siwezi kufanya. Kwa sasa ili nikurahisishie maombi yako, huyo ni Mungu anasema, ili nikurahisishie, anza kwa kuniuliza. Manake kwa lugha rahisi, kama ungekuwa na maombi labda lisali moja tuseme, nusu saa ya kwanza mpe nafasi Mungu akusemeshe ni kitu gani anataka kufanya kwa ajili yako. Labda unaiombea siku, pata nafasi Mungu akusemeshe. Alafu akishakusemesha ndio unapata nafasi ya kuomba. Na hiyo ndio itapelekea mtu usiwe na prayer point nyingi. Una prayer point 8 unafanya bahati nasibu. Una prayer point 8, ngoja nione labda Mungu anaweza akajibu hichi, nifanye na hichi na kile na kile na kile. Ah, leo Mungu akajibu moja. Yaani unakuwa kama wale watu wanaobeti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Wakristo tunaomba kama tunabeti. Unaweka mechi zako, unasema kuna moja tu atafunga. Lakini hayo sio maombi Yesu aliokuwa anayaomba. Yesu akasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Maanake Yesu alikuwa na sikio na jicho la kuona, sikio la kusikia na jicho la kuona kinachotokea kule mbinguni. Maanake lazima uwe sensitive kwenye hiyo kazi unayoiombea. Isaya 45 ameeleza hapo kwamba niulize. Mungu ana kipengele cha kwenda kumuuliza Mungu, kwenye hii kazi mwaka huu ni nini unataka kukifanya kwenye hii kazi? Na hiyo ndio itakutengenezea mazingira ya kuelewa ule mstari. Ule mstari unaosema mambo ambayo macho hayajaona, mambo ambayo sikio halijasikia wala hayajaingia kwenye mioyo ya watu, ndio mambo Mungu aliyoandalia wampendao. Naulizaga watu kila wakati, hayo mambo wewe unayaombaje wakati haujawahi kuyaona? Maanake lazima Mungu akufungulie macho uyaone mambo Mungu aliyokuandalia. Kuna Wakristo wengi tunaomba kwa kuiga wenzetu walichokipata. Unaona mwenzako labda amepata promotion, unasema na mimi promotion naomba na mimi nipate promotion. Kumbe Mungu amekuandalia wewe ukae director wa kampuni lako. Kwa hiyo unashangaa kila siku ukiomba promotion upati. Na unasema Mungu wangu hajibu maombi. Sio kwamba hajibu maombi, lakini ni kwamba wewe umeomba tofauti na ule msingi wa yale maombi Mungu aliyotaka ajibiwe. Kwa eneo hilo la nne, tengeneza mazingira ya kumsikia Mungu. Na ili uweze kumsikia Mungu sio lazima uwe nabii, sio lazima. Mungu atatafuta namna ya kukusemesha kwa hali yako hiyo hiyo. As long as umeshaweka imani ya kwamba ulisema nikuulize mambo yangu yanayokuja. Mungu sasa nimekuja, ninakuuliza kesho yangu itakuwaje? Mungu atasema na wewe kwa njia yoyote. Kama ni kwa njia ya neno lake, kama ni kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, utashangaa na kusemesha. Alafu akisha kusemesha unashangaa unaanza kupata stamina ya kuomba. Na ukiomba unashangaa yale mambo unayoomba yanaanza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile eneo la nne, Yesu akataka wale wanafunzi wake kwamba kila mnapoomba, kumbuka mwanzo alisema msalipo semeni. Kwa kila mnapoomba, tafuteni kwanza, je, ninavyoomba ninajua mapenzi ya Mungu? Nimeshayajua, sasa niyaombe. Unajua unaweza ukawa unajua Mungu anataka kufanya kitu fulani, lakini usipokiomba Mungu hawezi kukifanya. Unaweza ukawa unajua kabisa Mungu amenidesign mimi niwe mfanyabiashara mkubwa, ninajua, lakini ndo kuna hiyo nafasi yako sasa ya wewe kwenda kuomba, as long as umeshajua mapenzi yake ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaelewana mpaka hapo? Amen. Tuende kipengele cha 5. Hivi vipengele vya mwisho nitapita haraka haraka. Tuende kipengele cha 5 kwa sababu ya muda. Kwa uzuri wa hivi vipengele, maana yake ukutengenezea mazingira kama unataka maisha yako ya maombi yasogee mbele. Unaweza ukawa unaamua kupitia kipengele kimoja kimoja kila wakati. Labda unapitia kipengele, ninafanyaje ufalme wa Mungu ushuke? Ninafanyaje ufalme wa Mungu ushuke? Unaweza ukashangaa siku moja unaomba tu, hauombi kingine, unaomba tu ufalme wa Mungu uje. Unaomba hata masaa matatu, ufalme wa Mungu uje sehemu fulani. Siku nyingine unapata nafasi, labda unaomba Mungu nisemeshe habari za baadaye, niyajue mapenzi yako ni yapi. Kwa hiyo unajikuta ukiwa na huo mfumo wa maombi, baada ya muda maisha yako ya maombi lazima yabadilike.
Bwana Yesu asifiwe. Tuende kipengele cha tano, anasema utupe siku kwa siku riziki yetu. Utupe siku kwa siku riziki yetu. Kwa hicho ndo kipengele cha tano. Manake Yesu alikuwa anajaribu kuambia wanafunzi wake kwamba riziki ya mtu au chakula cha mtu kina uhusiano mkubwa sana na maombi. Mwambie jirani yako, chakula chako kina uhusiano sana na maombi. Chakula chako kina uhusiano sana na maombi yako. Maanake Yesu alikuwa anajaribu kuambia wanafunzi wake kwamba jambo la chakula au jambo la riziki ya kila siku ni jambo ambalo ndani nyuma yake kunatakiwa kuwe kuna maombi, ili Mungu aweze kuiachilia hiyo riziki kwenye maisha ya watu. Lakini kuna kitu kimoja kizuri hapa amesema, akasema utupe riziki yetu, utupe siku kwa siku. Biblia ya Kiingereza inasema give us our daily bread. Manake utupe riziki yetu ya kila siku. Manake Yesu alikuwa anatamani wanafunzi wake kila wanapoomba wawe na imani ya kujua siku yangu ya leo Mungu anatakiwa aifanyie kazi, pasipo kuwaza siku yangu ya kesho nini kinatokea. Kwa sababu riziki yangu ni ya siku kwa siku. Sio kwamba usiweke akiba au usipate akiba, hapana, lakini riziki yangu, my daily survival, kusurvive kwangu kila siku kunategemea sana namna ambavyo nina uhusiano na Mungu kwa hiyo siku. Ngoja niseme hivi kirahisi. Anasema kusurvive kwangu hiyo siku, survival yangu ya hiyo siku kunategemea hayo maombi ambayo nimeomba hiyo siku. Ndio maana anasema utupe siku kwa siku riziki. Maanake nitaomba leo nipate riziki yangu, alafu kesho nitaomba tena nipate tena riziki yangu, nipate survival. Manake alikuwa anatengeneza imani ya kumtegemea Mungu kila wakati na kila siku kwa chochote ambacho huyo mtu anakifanya. Ndio maana akasema ndege wa angani hawalimi hawavuni, lakini Mungu kila siku anahakikisha maisha yao yanaishi sawa sawa na anavyotaka waishi. Ukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema kipindi wana wa Israeli wanatoka Misri waenda Kanaani, aliwapa mana kila siku. Na alikuwa anawapa mana kwa namna ambavyo ukichukua nyingi, kesho hauwezi kuitumia hiyo mana. Unakuta imeoza. Maanake Mungu alitengeneza uwe na mfumo wa maisha wa maombi ambao kila siku utakuwa unajua survival yangu siwezi kusurvive pasipo mimi kuomba leo. Kwa sababu kile kipengele cha riziki yangu ni cha jana nilikipata, lakini leo my survival it depends on me praying to God. Maanake alikuwa ndio maana mwanzo tulisema haya ni maisha ya maombi. Maanake ni maisha ambayo kila siku huyu mtu lazima atengeneze uhusiano na yule Mungu wake ambaye anamuomba. Sio kwamba nitaomba tu kile kipindi ambacho kuna mfungo kanisani au kuna kipindi fulani, hapana. Lakini ni mfumo wa utegemezi kwamba my survival is nothing without you. Sasa hiyo itakuonyesha wale watu ambao anaenda mbele za Mungu lakini akiwa anajua hata Mungu asipojibu kuna kitu fulani kiko hapa nyuma ninakitegemea. Mungu alidesign kwamba uishi maisha ambayo your survival, everyday survival inategemea namna ambavyo uhusiano wako uko wewe na yeye, ili aweze kukupa riziki yako ya hiyo siku. Kwa tafuta kuchunguza zile siku ambazo yamkini unaona unapita kwenye changamoto, unapita kwenye magumu, imani yako isitoke kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue katika siku hiyo hiyo, as long as hiyo siku bado haijaisha, Mungu anaweza kufanya kitu kipya cha siku hiyo hiyo. Inawezekana lamkini unatafuta maswali, una maswali mengi, unatafuta majibu, haujui kesho yako itakuwaje, haujui kesho kutwa yako itakuwaje. Lakini Mungu anasema katika siku hiyo hiyo utakapofika, as long as umenitegemea mimi, riziki yako ya hiyo siku nitakupa siku hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu akawa anataka unapoenda mbele za Mungu kuomba, tengeneza dependency ya 100% kwake. Lakini pia tengeneza imani ya kwamba kama Mungu ndo alinitunza jana, nina imani na kesho tena atanitunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipengele cha tano akasema utupe siku kwa siku riziki yetu. Kwa ni kumtegemea Mungu kwa siku baada ya siku.
Kwenye kile ambacho unakiomba, lazima utengeneze mazingira ya kuamini kwamba kama Mungu alinipa jana na kesho atanipa. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kipengele cha sita. Tuingie kipengele cha sita. Anasema utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiaye. Maanake ni kipengele alichotengeneza, kipengele cha msamaha, kwamba kwenye kila kitu tunachoenda mbele za Mungu kuomba, lazima tujue kwamba toba na rehema ni kiungo kikubwa sana katika kuhakikisha tunapokea majibu ya maombi yetu yote ambayo tunayatamani mbele za Mungu. Anapoanza kusema utusamehe sisi makosa yetu, maanake anatengeneza mazingira ya kujua kuna kitu ambacho Mungu ambayo yamkini anaweza akawa anatamani kukupa, lakini maovu yetu au dhambi zetu zimetutenganisha sisi na uso wake. Kwa akasema unapoenda mbele za Mungu usijihesabie haki ya kwamba mimi nina deserve, ya kwamba mimi nina deserve kabisa. Yesu akasema yamkini kuna kitu ambacho kinaweza kikakaa na hicho kitu kikatengeneza uhalali sala zako zisifike kwa Mungu aliye hai. Ndio maana akasema utusamee sisi. Maana yake akatengeneza mazingira ya moyo wa toba na rehema. Moyo wa toba na rehema lazima uwe ni kipengele cha maisha ya mtu cha kila wakati, pasipo kujiuliza ni kitu gani nimekosea, ni sehemu gani nimeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini ni kwenda mbele za Mungu kwa moyo wa toba na rehema. Biblia inasema tukikaribia kiti cha rehema tuweze kupata neema ya kutusaidia wakati wetu wa mahitaji. Maanake katika kipengele cha maombi, kwenye chochote ambacho unakitamani kutoka kwa Mungu, lazima toba na rehema uwe ni msingi mkubwa sana kwa ajili ya kile ambacho unatamani kukipata mbele za Mungu. Kama ni kwenye eneo la kazi, kama ni kwenye uchumi, kama ni kwenye biashara, lazima kipengele cha toba na rehema. Lakini Biblia inasema sio tu kuomba toba kwa ajili yetu, anasema kama sisi tunavyowasamehe wale waliotukosea. Maanake katika eneo zuri sana la kwenda kuwasamehe watu ambao wamekukosea ni kwenye muda wako wa maombi. Ukiona kuna mtu amekukosea sana na unasema huyu mtu amenikosea sana, siwezi kumsamehe hata liwalo lipi. Yesu akasema unapokuwa pale kwenye maombi kuna grace ambayo inaweza ikakusaidia kusamehe hata wale watu waliokukosea na ukasema siwezi kuwasamehe kabisa. Kwa sababu shetani anaweza akakutengenezea mazingira ukawa unabeba watu fulani kwenye maisha. Ukawa unabeba kuna mtu fulani alifanya kitu zamani. Yesu akasema unapokuwa pale kwenye maombi, Roho Mtakatifu anaweza akakusaidia kusamehe hata wale ambao kibinadamu hauwezi kuwasamehe. Sasa unaweza ukatafakari kwenye maisha yako. Je, unapopataga muda wa maombi, unakuwaga na kipengele cha kusamehe vile vitu ambavyo vimekaa na kukuumiza sana kwa muda mrefu? Ni kweli huku nje umeshindwa kabisa kusamehe, ni kweli ukiangalia umeshindwa kusamehe huku nje, lakini katika huu muda wa maombi, yamkini pale kuna namna ambavyo moyo wako Mungu anaweza akaweka na ukaweza kusamehe chochote ambacho adui yako amekukosea. Biblia inasema utusamehe sisi kama vile tunavyowasamehe, sasa hivi tunawasamehe wale ambao wametukosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hicho ni kipengele muhimu sana. Tuangalie kwamba tusibebe watu, tusibebe vile vitu vilivyopita. Biblia inasema sahau yale yaliyopita, kwa kuwa ninaenda kufanya jambo jipya. I am about to do a new thing. Kuna vitu vipya sana Mungu anatamanigi kuvifanya kwenye maisha yetu, lakini tunaviblock kutokana na kwamba memories zetu ziko kwenye vile vitu tulivyotokea ndani ya maisha yetu zamani. Yesu akasema kila unapoenda kwenye maombi, tengeneza muda au weka nafsi yako kwa namna ambavyo ucheki, uangalie kama kuna chochote umekibeba. Yamkini huu muda wa maombi ndio muda mzuri wa kukiachia mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Naamini Roho Mtakatifu anasema na wewe, amen. Wangapi Roho Mtakatifu anasema na wao? Tuingie kipengele cha saba. Viko kipengele kimoja cha mwisho, kipengele cha saba na cha nane. Kipengele cha saba. Yesu akasema kila wakati tunapoomba, akasema tuombe tuseme na usitutie majaribuni. Usitutie majaribuni. Manake Yesu alikuwa anawaambia wale wanafunzi wake, Katika sehemu ya kuwa nayo makini sana ni kwenye eneo la majaribu. Mwambie jirani yako majaribu. Majaribu kwa tafsiri rahisi ni eneo lolote ambalo linaweza likakupeleka mahali likakufikisha ukawa njia panda kabisa. Ukasema, je, niendelee na hii safari au niache? Ukafika mahali ukasema, je, niendelee kukaa na Mungu, niendelee kuja kanisani, niendelee na hii kazi, niendelee na hii ndoa au niache? Hayo ni majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu akasema kila wakati mnapoomba, kila wakati mnapokuwa na haya maisha ya maombi, kuna kipengele cha majaribu lazima muwe mnakikumbuka. Sasa akasema mkiwa mnaomba ombeni, usitutie majaribuni. Usitutie majaribuni. Maana yake akawa anawaambia wanafunzi wake, ombeni kwa Mungu aliye hai kwamba jaribu lolote ambalo mnalipitia Mungu asiwe amewaeka kwenye hilo jaribu. Sasa natamani unisikilize vizuri sana hapo. Anasema jaribu lolote unalopitia, tengeneza mazingira, muombe sana Mungu wako, hilo jaribu Mungu asiwe amekuweka hapo. Kitu gani Yesu alikuwa anakitamani? Alikuwa anatengeneza mazingira kwa wale wanafunzi ya kuambia popote mnapoenda hamtakaa mfike level ya kuamini ya kwamba Mungu akiwajaribu mtatoka. Ngoja turudi, anasema hivi. Alisema na usitutie majaribuni. Maana yake Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake waamini kabisa Mungu akiwajaribu hawawezi kuendelea na hiyo njia. Kitu gani alitaka kukiumba ndani ya wale wanafunzi? Alitaka kuumba ndani ya wale wanafunzi unyenyekevu. Mwambie jirani yako unyenyekevu. Kuamini kwamba kwenye chochote unachopita anguko lako linaweza likawa hapo mbele. Usiamini kwamba kwa nguvu zangu ninaweza nikasimama. Nisiamini kwamba pasipo msaada wa Mungu aliye hai ninaweza nikasimama peke yangu. Kwa hiyo kutokana na hivi, Mungu ninaomba usinijaribu, usinitie kwenye hayo majaribu. Ukisoma kwenye Biblia sehemu nyingine inasema jaribu alikuwapata ninyi. Kwa hiyo tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13 anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Manake kwenye yale majaribu ambayo yanakuja mbele zetu, pasipo ule mlango wa kutokea, hatuwezi kuamini kwamba mimi ninaweza nikasimama pasipo mlango wowote wa kutokea, ambao huo mlango Mungu ameuweka kwenye hilo jaribu. Ukisoma kwenye Biblia sehemu nyingine anasema Mungu hamjaribu mtu. Ukisoma kwenye Biblia, maanake Yesu alikuwa anatengeneza kwenye kila mtu anaenda mbele za Mungu kuomba, tusiwe na kile kitu kinachoitwa kiburi cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na ile imani ya kuamini kwamba mimi ninaweza kusimama sana, na yamkini nimesimama sana kiasi kwamba hata haya maombi yangu ninaomba ninajibiwa, kwa sababu mimi ndani yangu nimesimama sana sana sana, hakuna chochote kinachoweza kuniangusha. Yesu alitaka wanafunzi wake wajue ni kwa neema tu ya kwamba hamtapita kwenye majaribu ambayo yangewaangusha. Ndio maana akasema ombeni Mungu asiwatie katika majaribu, kwa sababu kuna majaribu mkipewa hamtaweza kuvuka. Hasa natamani uangalie kwenye hicho ambacho yamkini unakiomba kwa muda mrefu. Je, ndani yako unajiamini sana ya kwamba mimi kwa namna yoyote siwezi anguka kwenye hii biashara, mimi kwa namna yoyote siwezi anguka kwenye hii kazi? Yaani kwa namna yoyote ukiona wenzako wanaanguka unasema, yani hao watu wanakosea sana, wanakosea sana. Mbona hivi vitu ni virahisi sana? Kuna vitu tu hawavifahamu. Maanake unajihesabia haki sana. Yesu akawaambia wanafunzi wake, msijihesabie haki, ombeni Mungu asiwatie kwenye majaribu, kwa sababu kuna majaribu ambayo yamewaangusha wengine, nyie mkiwekwa na nyie mngeanguka kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake alitaka kutengeneza hicho kipengele cha unyenyekevu, kipengele cha kutojihesabia haki, kutokujiona kwamba wewe ni bora kuliko mwingine ambaye haombi. Kuna mwingine ambaye unaona maisha yake yamkini sio mazuri sana, hayajasogea. Yamkini na wewe ungepita kwenye mazingira kama yake, yamkini na wewe ungekuwa mara mbili ya yeye.
Lakini unatakiwa uende mbele za Mungu kwa unyenyekevu na kumwambia usitupitishe kwenye yale majaribu ambayo yangeweza kutuangusha na kututoa kwako 100%. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuingie ya mwisho, eneo la mwisho. Eneo la mwisho anasema lakini tuokoe na yule mwovu. Tuokoe na yule mwovu. Yesu akasema kila mnaposali, msalipo semeni. Kwa kila mnaposali semeni tuokoe na yule mwovu. Yesu alichokuwa anajaribu kuambia wanafunzi wake ni kwamba kila wakati mnaposali lazima mjue kuna utawala mwingine wa yule mwovu ambao wenyewe unaweza ukasimama kinyume na kile mnachokiombea. Kwenye hicho unachokiombea kuna utawala wa giza ambao unaweza ukasimama kinyume na matokeo ya yale maombi. Kwa hiyo usiombe na ukamaliza pasipo kuangalia, je, yule mwovu ameniwekea mtego kwenye eneo gani, na mimi nipate wokovu, nipate kuokoka kutoka kwenye huo mtego. Maanake Yesu akawa anajaribu kuambia wanafunzi wake kwamba utendaji wa nguvu za giza kwenye maisha ya wanadamu ni halisi. Maanake shetani naye anatenda kazi kwenye maisha ya wanadamu. Kama ambavyo nyewe wanafunzi mnatamani Mungu atende kazi, lakini yule mwovu naye anatenda kazi sana kwenye maisha yenu. Kwa hiyo mnahitaji kwenda mbele za Mungu kuomba. Kwenye lolote unaloliombea, unatamani kuangalia mwovu ameweka mtego wapi. Sasa hii inaongea sana wale watu ambao yamkini wanaonaga kila changamoto wanaoipitia yamkini ni changamoto ya kawaida, au wanafikiri ni jambo la muda tu. Kumbe nyuma yake yule mwovu yupo. Yesu akasema kila mnapoomba msiache kuombea jambo pasipo kuangalia, je, hapo nyuma kuna nguvu gani ya giza inatenda kazi, na mniruhusu mimi Mungu nije niwaokoe kutoka kwa yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye chochote unachokiombea, kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni ndoa, lazima uangalie utawala wa nguvu za giza. Je, nguvu za giza zimeweka mtego gani? Na uende mbele za Mungu kuomba akuokoe kutoka kwenye ule mtego wa giza. Sasa tumeangalia hivi vipengele 8 ambapo kutoka kwenye ile sala moja ya Yesu tumeona kuna vipengele 8, viko vingi zaidi, lakini tumeona hivi 8 ambapo alisema kila mnaposali hakikisheni msisali pasipo kuweka haya mazingira yakawa tayari. Sasa hapo ndo utamuelewa Roho Mtakatifu alivyokuwa anasema kupitia Paulo kwamba anasema ombeni kila wakati. Anavyosema ombeni bila kukoma, utagundua ni zaidi ya wewe kwenda kupeleka prayer point kusema ninaomba Mungu nipate kazi. Ni zaidi ya hapo. Ni zaidi ya wewe kusema nataka nipate promotion. Lakini katika yale maombi una uwezo wa kuwa na huo uwezo wa kuomba na kuomba pasipo kukoma. Maana yake kila wakati ndani yako Roho Mtakatifu anaomba ndani yako. Ndio maana anasema ombeni kila wakati katika Roho. Maana yake anayekusaidia kufanya haya maombi kwa namna hii sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha ya kibinadamu hatutaweza kufanya haya maombi kwa kiwango ambacho Yesu alikuwa amekisema. Ndio maana kwenye Warumi 8:26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Maanake tuna udhaifu, hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Mwambie jirani yako haujui kuomba jinsi kupasavyo, lakini yuko Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu vyote tulivyojifunza kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi. It is not possible kuomba kwa hichi kiwango ambacho Yesu alikuwa anakitaka kwa nguvu zako mwenyewe. Ndio maana akasema hatuwezi kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa kuugua. Maanake kwa Roho anaomba ndani yetu kwa namna ambavyo tutakuwa tuna uwezo wa kuomba, na kila tunachokiomba tuende tukapokee majibu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu kimoja Roho Mtakatifu anataka kufanya mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kizuri sana ambacho Roho Mtakatifu anaenda kufanya mchana wa leo. As long as ametupa muda wa kujifunza hivi. Manake kuna maisha yetu ya maombi Mungu anataka kuyasogeza kwenye dimension nyingine. Kuna dimension nyingine ya maombi Mungu anataka kutusogeza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango kingine cha maombi ambacho Mungu anataka kukusogeza. Tumejifunza haya maeneo ambayo Kadri Roho Mtakatifu anavyoingia ndani yako kidogo kidogo, utaanza kushangaa maisha yako ya maombi yanabadilika. Utaanza kushangaa namna ambavyo ulikuwa unaomba zamani, yamkini ni kwa muda mfupi, sasa hivi unashangaa unaomba kwa muda mrefu. Lakini itafika kipindi hautahitaji kuulizwa unaomba kwa muda gani. Unajua ukisoma kile kipindi Yesu anauliza wanafunzi wake akasema, hamkuweza kuomba na mimi hata lisali moja. Sio kwamba alisema lisali moja ndio basis ya maombi. Lakini alikuwa anashangaa sana. Akasema, yani hata lisali moja tu. Maana alitegemea maombi iwe ni kitu kirahisi sana kwao. Hata lisali moja ushindwe. God is going to transform your prayer life. Nasema God is going to transform your prayer life. As long as umelisikia hili neno, tutaenda kumsihi Roho Mtakatifu ashuke. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hatujui kuomba kwa namna itupasavyo, lakini Roho mwenyewe. Biblia inasema huyu Roho ndo alikuwa ndani ya Yesu. Kipindi Yesu anaomba saa hizi zote, ni Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Yule Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya Yesu ataenda kushuka ndani yetu mchana wa leo. I'm telling you, ataenda kushuka ndani yetu mchana wa leo. Ataenda kuthibitisha lile neno, lakini pia ataenda kukusaidia uweze kuliweka hilo neno kwenye matendo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake baada ya ibada ya leo, tegemea uanze kuomba kwa urahisi sana. Lakini pia tegemea kumsikia Mungu kwa urahisi sana, kwa sababu tayari ndani yako umeshatengeneza imani ya kwamba natakiwa nijue ni nini kinatokea kule mbinguni kabla sijaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Taomba praise team tupande pale juu. Tutapata nafasi ya kumwabudu Mungu. Sijajua wakati unanisikiliza ni eneo gani unatamani kupiga hatua. Inawezekana ukiangalia maombi yako kuna vitu vingi sana umeviomba. Umeomba kwa muda mrefu sana, lakini kuna vitu vingi haujibiwi. Na leo umegundua kwamba nikiwa na Roho Mtakatifu ndani yangu, nitakuwa na uwezo wa kuomba na nijibiwe kila ninachokiomba. Nitakuwa na uwezo wa kuomba prayer point chache, lakini hizo prayer point zikawe na matokeo. Tamani uinamishe kichwa chako hapo ulipo. Unaweza ukatafakari maisha yako ya maombi. Ni wapi unatamani Roho Mtakatifu akusogeze? Tutaenda kumruhusu Roho Mtakatifu apite na kutibua kile kisima cha maombi kilichoko ndani yetu. Apite na kutibua kile kisima cha maombi kilichoko ndani yetu. Kila mtu anacho kisima ndani yake ambacho anahitaji tu, kama kile cha Bethesda, namna ambavyo malaika alikuwa anashuka na kuyatibua yale maji. Roho Mtakatifu akatibue hicho kisima ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tengeneza kiu yako. Ni wapi unapotamani kupiga hatua kwenye eneo la maombi? Alafu tutaenda mbele za Mungu na Roho wake Mtakatifu atashuka na ataenda kutufanya transformation kabisa kwenye maisha yetu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu.
Nafsi yangu ya kutamani
Yes.
Bwana, na roho yangu yaona kiu, oh, kama hayala atamanivyo maji ya mto.
Rapatilibo zedere bahaterekat. Rapato zedi labate. Yes.
Bwana, nafsi yangu ya kutamani.
Yes.
Mwambie Bwana, nafsi yangu ya kutamani Bwana, oh, roho yangu yaona kiu, haya ya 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 ya, kama yala, yeah.
Mwambie Roho Mtakatifu unamtamani. Yes. Rapakoti. Mwambie, mwambie, mwambie.
Bwana,
Rapatorede badele ketirede bahete.
nafsi yangu, yeah.
Rapakotorede boziti.
Sing again. Nafsi yangu
Karabatorede boziti.
ya kutamani Bwana,
Ni wapi unamtamani Bwana? Ni wapi?
na roho yangu
Ni wapi? Onyesha hiyo kiu kutoka ndani ya moyo wako, kutoka ndani.
yaona kiu Bwana,
Rapaketerede badozete.
kama ayala atamanivyo Bwana,
Rapakote bozete lebade. Radevadozekete badele kata. Yes, yes, yes.
Ya kuja Bwana nijaze, jaze.
Rapakoterebado zete. Rapakoterebado zete. Yes, mwambie akujaze. Akujaze Roho Mtakatifu.
Bwana niweke
Akupeleke viwango vingine.
karibu nawe Bwana, karibu nawe.
Akupeleke viwango vingine. Rapapaketererererererebo zeketere mane. A new dimension in prayer.
Nirejeshe.
A new dimension in prayer.
Ay, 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 ay.
Rapakerebado zekete.
Estayande lebro sayanda.
Mwonyeshe hiyo kiu ulionayo.
Oh, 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 oh.
Rapakete. A new dimension in prayer.
Eh, Bwana nijaze,
Yes. Rabaderebo zekete. Ratapato leke.
nijaze.
Rapate rerebo zeke.
Bwana niweke, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie.
Rapapapa. Rate bodokete. Something is happening.
Na wewe nirejeshe Bwana
Something is happening. Rapapako tererebo zete. Karabade repatore.
furaha ya wokovu.
Rapapapa kote lebado. Yes.
Oh, Bwana nafsi yangu,
Yes. Rapato zekete.
oh, nijaze
Yes, mwambie akujaze, akujaze. Viwango vingine, viwango vingine.
Roho
New dimensions, new dimensions, new dimensions.
Bwana niweke, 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 niweke.
New dimension. Rapa keterere. Rapa ko Mike.
Ayandele brosa ya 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 ya.
Mike.
Oh, nirejeshe
Mike. A new dimension, a new dimension of prayer.
furaha ya wokovu, furaha ya wokovu.
Rapa kerere zete.
Aya ya ya Bwana, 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 Bwana.
Karabababababa. Yes. Yes. Mwambie tena, mwambie tena.
Nijaze
Yes. Something is happening. Rapa kodererebo zete.
Bwana niweke
Rapa keterebado zekete. Rapa katerebado zete.
karibu nawe, karibu nawe, nirejeshe
Rapa katerebado zete. Rapa papa kote. Reketerebado ze. Rapa pakaterebado zete.
furaha ya wokovu.
Repakate.
Jesus, Bwana.
Repatoze. Rapatele kote reta. Yes, yes, yes. Yes.
Yeah.
Something is happening, something is happening. Sawa sawa na kiu yako, sawa sawa na kiu yako. Rapa keterebado zete.
Oh, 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 oh.
Where do you want to see another dimension? Unatamani kuona dimension nyingine wapi? Roho Mtakatifu tunamruhusu muda sio mrefu. Tamani uende mbele zake, uende mbele zake. Muonyeshe kiu ulionayo. Umekuwa ukiomba kwa muda mrefu, lakini kuna viwango vingine unatamani kuingia, ambapo watu watakuangalia na watasema, hakika wewe kila unachokiomba, hakika wewe kila unachokiomba, hao watu wako katikati yetu.
Oh,
My Lord, my God. Hakika wewe kila unachokiomba Mungu anakujibu. Roho Mtakatifu anataka kutuingiza kwenye hiyo dimension.
Jesus, Jesus.
There is a dimension of prayer.
Oh,
There is a dimension of prayer. There is a dimension. There is a dimension. Rapaketerebadozete. Rapaketerebozete.
Bwana nijaze.
Rapaketerebozekete. There is a dimension. There is a dimension whereby your prayer will be unstoppable.
Oh, oh, oh. Bwana niweke, niweke, niweke Bwana.
The dimension of unlimited prayer. The dimension of unlimited prayer.
Yeah.
Rapakerebozete. Rapapakotorebade.
Nirejeshe, nirejeshe ule uwezo wa kiungu ndani yangu.
Rapakete. Rapapatozekete. Yes. Something is happening.
Oh,
Tamani unyonyoe mikono yako juu. Something is happening. Rapaketerebadozete. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kulithibitisha neno lake. As long as amelituma neno lake, wako watu waliowakusudia, wako watu waliowakusudia ambao yanakuingiza in a new dimension of prayer. In a new dimension of prayer. We are ready, my Lord. We are ready, my Lord. Baba, tumelisikia neno lako. Kuna viwango tunatamani kuingia ambapo pasipo wewe hatuwezi. In the mighty name of Jesus. Wale Mungu uliowakusudia sasa, wale Mungu uliowakusudia sasa, touch them, my Lord. Touch them, my Lord. In the mighty name of Jesus. Yes, Roho Mtakatifu anapita hapo ulipo. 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 The power of the Holy Ghost.
Ule uwezo wa kuomba pasipo kukoma. Yes. Naona kuna watu walikuwa na uwezo wa kinabii, walikuwa na uwezo wa kinabii, walikuwa na uwezo wa kuona visions, lakini ghafla huo uwezo ukapotea. I see that restoration in the spirit. I see that restoration in the spirit. Yes. I see that restoration in the spirit. Wale waliokuwa wanaona maono, wale waliokuwa wanaona maono, wale waliokuwa wanaota ndoto na zinatokea, wale waliokuwa wanaona maono. Holy Spirit, touch them now. Touch them now. Touch them now. Touch them now. Now, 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 now. Now, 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 now. Now. That power of the Holy Ghost. That power of the Holy Ghost. That power, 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 power of the Holy Ghost. That power. Kwenye hayo macho, kwenye hayo macho, kwenye hayo macho, kwenye hayo macho. Mungu anakupa uwezo wa kuona tena ili uyaone mapenzi yake ni yapi. Ili uyaone mapenzi yake ni yapi. Unawezaje kuomba pasipo kuyaona? Anakupa uwezo wa kuona tena. I see those people, those people, macho yao yanafunguka, macho yao yanafunguka, macho yao yanafunguka. I see, yes, I see. Something is happening. Yes, hiyo kundi bado. Bado naona kuna watu macho yao yanafunguka. Macho yao yanafunguka. Naona kuna watu walikuwa na uwezo wa kusikia sauti. Walikuwa na uwezo wa kusikia sauti. Walikuwa na uwezo wa kusikia sauti. Mungu anaweka huo uwezo tena ndani yako. Anatoa huo uzibe kwenye masikio yako. Anatoa huo uzibe ili uyajue nini yaliyo mapenzi yake. Uyajue nini yaliyo mapenzi yake. Your prayer life should change. Your prayer life should change. Rapakedereboseta. Sawa sana haja ya moyo wako. Nini iliyo haja ya moyo wako? Biblia inasema kila mwenye kiu na aje anywe. Kila mwenye kiu na aje anywe. As you pray, something is happening. Something is happening in your spirit. Kuna watu walikuwa hawana uwezo wa kuomba kwa muda mrefu. Walikuwa hawana uwezo wa kuomba kwa muda mrefu. Roho Mtakatifu anakugusa hapo ulipo. Anakupa hiyo stamina tena. Anakupa hiyo stamina tena. Anakupa huo uwezo wa kuomba kwa muda mrefu. Zamani ulikuwa unaweza kuomba kwa muda mrefu, lakini ghafla hiyo hali imekoma. Anaweka huo uwezo ndani yako tena. Anaweka huo uwezo ndani yako tena. Anaweka huo uwezo, anaweka hiyo stamina, anaweka hiyo kiu ya maombi. Naona kuna watu walikorofishana na Mungu, walimkasirikia Mungu kwa sababu Mungu hakuwajibu walichokiomba. Mungu anasema na moyo wako, anabadilisha hilo jiwe, anaondoa moyo wa jiwe, anaweka moyo wa nyama, anaweka moyo wa nyama. Naona kuna watu uliomba lakini Mungu hakujibu, ukamkasirikia, ukasema hii aina ya maombi siombi tena. Anaweka hiyo kiu ndani yako tena, anaweka hiyo kiu, anauponya huo moyo, anauponya huo moyo, anaponya moyo wako, anaponya moyo wako. Yamkini ndani yako kumekuwa na uchungu kwa kuwa umemwomba Mungu kwa muda mrefu haja kujibu. Umemwomba Mungu kwa muda mrefu haja kujibu. God is healing your heart. He's healing your heart. Anaweka tena moyo wa nyama, anaweka tena moyo wa nyama, anaweka tena moyo wa nyama. Rapakedebozete. Karabababadezete. Rapapa. Pray, pray, pray. Rapakedebozete. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Naona Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu wametamani kuingia kwenye level nyingine, kwenye tongues, kwenye kuongea kwa lugha mpya, kwenye new dimension of tongues. You have been praying, but you need a new dimension of tongues. Yes. Roho Mtakatifu anaweka, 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 anaweka. Anaweka ndimi mpya, ndimi mpya, ndimi mpya. A new dimension of tongues. A new dimensions of tongues. Sawa sawa na kiu yako, pokea, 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 pokea. Pokea hiyo lugha mpya. Pokea hiyo lugha mpya. Ule uwezo wa kunena kwa lugha kwa muda mrefu. Uwezo wa kunena kwa lugha kwa muda mrefu. Uwezo wa kunena kwa lugha kwa muda mrefu. New dimension, new dimension, new dimension of tongues. New dimension of tongues. New dimension, new dimension, new dimension. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Rabadezeke, Rapakoterebadia, Rapaketea, Lobriadozeke, Arobose, Rapakete, Ariabose. That new dimension of tongues, new dimension of tongues. Your prayer life will never be the same. God is transforming your prayer life. He's transforming your prayer life.
Anakuingiza kwenye viwango vingine, anakuingiza kwenye dimension nyingine, anakuingiza in a new dimension, in a new dimension, in a new dimension. Baba, tunasema asante kwa kuwa kile ulichokianzisha kwenye ibada ya leo tunaenda nacho majumbani mwetu na kwenye kila eneo tutakalokuwepo. Baba, usisahau kwamba umetuingiza in a new dimension. Kila mmoja ambaye amesikia neno hili, Bwana, maisha yake ya maombi yasiwe kama yalivyokuwa, yasiwe kama yalivyokuwa. Asante Yesu kwa kuwa umetenda, kwa kuwa umetenda na utaenda kufanya kwa udhahiri. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. You can do better than that for Jesus.
Hallelujah.
You can do better.